Haya, huyu ameuliza suala, mtu Ramadhani akusaidie, kusaidiwa na asokuwa Muislamu. Yaani mtu si Muislamu akusaidie wewe, je, yafaa? Kama kuna na mwingine niletea mimi, maana yake kuwa yafaa. Hakuna makosa kusaidiwa na asokuwa Muislamu. Yaani wewe ukapata mtu si Muislamu akwambia mimi Ramadhani hii nitaka nikulishe, nitaka nikuvishe, nitaka nikufanyie kila kitu. Bismillah. Wanazuoni tu watuambia ni uzuri kuangalia wafuturu kitu gani na wafuturu kwa nani. So, sio ende kwa yoyote kaifuturie bwana. Futari nyingine ndo zile zitakupeleka mahala mabaya mabaya, kwa sababu hii ni kaida, kilotumwa na halali cha kushawishi ufanye halali. Sikize vizuri, kila kilotumwa na halali, usiangalie kupata tu, lakini angalia umepata kwa nani na yeye yuwapata vipi. Yoyote unayejua kwamba pato lake kuna la walakin, kila ukiweza kulikimbia mbora. Sijakwambia haifai, sijakwambia haifai, lakini ukiweza kulikimbia mbora. Kila tumo likiwa ni la halali hukupanishatu wewe kufanya taa, na kila tumo likiwa ni la haramu hukushawishi ukenda ufanyie mabaya. Sisi kule kwetu Amu tuna msemo usema, za maini hufia maini na za motoni hufia motoni. Yaani pesa za motoni utakwenda kuzimaliza katika mambo ya moto. Na wewe angalia wale wanaotuma pesa sampuli sampuli, utaona hawana mambo ya maana wafanyao. Tena wenyewe ufanya ati wakati anania ndo sadaka yangu, ukawalika watu kwenda kusaga ati ndo sadaka yako. La haula wala, sadaka yako mbovu tena hiyo. Au atawalika watu wende kwenye ufuo wa bichi na tena na vijana wa kike wengine uovu zaidi na vijana wa kiume, na sallallahu alaihi wasallam wa talafi. Tena ukwambia ni sadaka yake. Sadaka mbovu hiyo, hiyo sadaka hiyo. Unaona ni ukorofi. Nini zile pesa zenyewe hazikuingia kwa ndia yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, basi ukushawishi watukue watu picnic, yalla holiday, sijui waziita nini nini day hizo, madhambi day. Kwa hiyo ni uzuri uangalie utafuturu kwa nani na utafuturu chakula gani. Ule unaifuturu ni mtu tumo lake ni vipi, la halali au tumo la haramu. Lakini si makosa kupokea msaada kwa asokuwa Muislamu, si makosa mtu asikupe mistaki, mimi nafunga Ramadhani nistaki. Pokea, pokea. Na wewe pia si makosa kumsaidia. Umepika futari, mpekee naye, hata kama si Muislamu, mpekee, yeye si Muislamu. Tumefahamu? Wewe umepika futari, una jirani yako si Muislamu, mpe naye, sio wakati wa degi unena, lakini sasa si Muislamu. Makosa ni kumlisha Muislamu mtana Ramadhani, lakini ambaye si Muislamu si makosa, kwa sababu dini haimwambii funga, dini yamwambia fanya nini? Silimu, au sio? Wewe sio mtu akia Ramadhani atakusilimu ambaye kuna na kufunga. La, usimtishe wewe. Mwambie kama waweza utafunga, kama huwezi sifunge. Mwate mwanzo asilimu. Kama ule bwana mmoja alitaka kusilimu akanena, mimi bwana, lakini mambo ya kutahiriwa sitaki. Kaambia silimu, sitahiriwa, keti na zunga lako. Ule bwana akasilimu. Aliposilimu akamwambia, sikiliza, wewe katika dini yetu kutahiri ni lazima, na ukirudi kwenye ile dini letu tutakukata hichi. Sasa taua mwenyewe tu. Mtumilie mbinu, au sio? Sio mtishie mtu mwambie ukiingia wewe ukisilimu tutakukata kinguvu, au na ukikata ingia kisha ishi na zunga lako. Takiani, kwani nitakalo kuishi nalo mimi? Akisha kuingia tu taratibu taratibu, kisha ndo mtie kwenye mitego. Sawa? Kwa hiyo ukiwa kuna rafiki yako si Muislamu akikusaidia, pokea msaada. Nafikiri wakati jamani, ni tukifika saa 8 huwa tumemaliza, ni khiari atakayekukaa darasa walimeshakwisha. Hii kipindi cha masala uliza ujibiwe ni khiari. Naam.